Sasa na hapa nilikuwa nafuatilia, niliendelea kufuatilia mambo haya ya parking. Hivi mkurugenzi, mnakusanyaje parking zenu hizi? Mkurugenzi yuko wapi? Hebu tuambie mnakusanyaje parking zenu? Nani anakusanya?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapo awali ilikuwa inakusanya serikali za mitaa, lakini baadaye iliondolewa na ikurudishwa TANROADS. Kwa hiyo TANROADS ndio anakusanya na kusimamia.
Meneja wa TANROADS yuko wapi? Meneja, mnakusanya wapi na wapi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapo awali kama alivyosema mkurugenzi walikuwa wanakusanya wakurugenzi, lakini tulipewa maelekezo na bodi ya barabara kwa nchi nzima kwamba TANROADS tukusanye mapato kwenye road reserve zetu zote ikiwemo
Mmeanza kukusanya wapi? Wapi mnakusanya?
tumeanza kwa mfano kwa mkoa wa Iringa tumeanza kukusanya vituo vya Ruambuyuni, parking ya Ruambuyuni ambayo iko Kilolo, tumekusanya Ilula, tunakusanya Ndiuka na hapa Ifunda. Lakini haya ni maelekezo ambayo tulipewa na Road Fund kwamba katika tumeanza mwaka jana mheshimiwa, lakini ndio mwezi wa 9.
Mmeanza lini? Mmeanza mwaka jana. Na kabla hapo mlikuwa mnakusanyaje?
Hapana, hii ilikuwa kabla ya kupewa haya maelekezo ilikuwa inakusanywa na wakurugenzi.
Wakurugenzi, mlikuwa mnakusanyaje? Nani alikuwa anakusanya?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapo awali ni kwamba kwa halmashauri au kwa serikali za mitaa kulikuwa na kila kituo cha kukusanyia ushuru kikiwa parking za magari hasa hususan kwenye maeneo ya hapa yalikuwa yanakusanywa na serikali za mitaa.
Nani alikuwa anakusanya?
2015
Ndio, nani alikuwa anakusanya?
sisi serikali za mitaa kwa maana ya ofisi ya mkurugenzi ilikuwa inakusanya kupitia pale. Sasa kwa kituo kama cha Ifunda walikuwa wana kikundi ambacho kilikuwa kinasimamia ukusanyaji wa hapo kwa sababu ya mazingira, na hicho waliendelea kumweka mtu wao anayekusanya kwa ajili ya maendeleo ya serikali ya kijiji. Lakini baadaye hapo 2015 ndio iliondolewa kwenye serikali za mitaa na kurejeshwa TANROADS. Kwa hiyo TANROADS ndio walichukua jukumu la kuona ni namna gani watakusanya kodi zote zinazohusiana na parking kwenye barabara kuu.
Kamanda wa TAKUKURU, lifuatilie hili jambo lote kabla na sasa, nipate taarifa yake. Walishakuja hawana majibu, mmejuaje? Kamanda, hebu tuambie mmechukua hatua gani kwenye jambo hili?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama alivyozungumza meneja wa TANROADS mkoa, vyanzo hivi mwanzoni vilikuwa vinasimamiwa na kule vijiji ambavyo viko jirani na barabara kuu. Kwa hiyo kutokana na maagizo ambayo walikuwa wamepewa TANROADS kutoka na bodi ya barabara kwamba vyanzo hivi virudi TANROADS, sisi kama taasisi kwa kushirikiana na TANROADS tuliweza kuvirudisha hivi vyanzo katika mikono ya TANROADS, na mpaka sasa hivi wanaendelea kukusanya. Na hata kama ukipita barabarani utaona wameweka mfumo mzuri. Sasa hivi malori yale yanatozwa 4,000 mpaka 4,500, lakini wanakusanya vile vile kwa kupitia posi. Na ukiangalia afua iliyopatikana pale, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mapato hayo sasa hivi yanakwenda sehemu ambayo ni sahihi na makusanyo yamepanda. Ndio kazi ambayo TAKUKURU tuliifanya, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Sasa unajua mimi kila ninapofika nimeshapokea makabrasha hayo. Nina makabrasha zaidi ya 500 hapo. Na haya ni makabrasha ya kutoka site. Si umewasikia hapo?
Ndio nimewasikia.
Nataka ripoti yote ya zoezi hili la ukusanyaji jinsi ambavyo limefanyika.
Kabla na sasa, na wahusika nijue waliokuwa wanahusika, ili tujue fedha hizo zimeenda wapi. Ili tujue hizo fedha zimeenda wapi.
Sawa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimelipokea, tulifanyia kazi.